Jina la Yesu libarikiwe tena. Asili ya wanadamu wengi sana huwa wanashukuru mtu akikufa. Na unasikia wanamuweka kwenye status zao, wanasema tulikupenda lakini Mungu akakupenda zaidi. Japo tangu yuko hajawahi kumsemesha. Kama amefanya kazi vizuri, mwambie unafanya hii kazi vizuri. Kama amevaa vizuri, mwambie unavaa vizuri. Kama ni mrembo, mwambie we ni mrembo. Tujifunze kuwashukuru watu kama wangali wazima. Tulianza somo letu linasema nguvu za imani katika Kristo Yesu. Na hii somo tumeipanua sana kiasi asubuhi tuligusa tena, na saa hizi tunataka tena kuichambua kidogo ili kwamba tugusie mambo mawili matatu. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza nilisema kama hizi nguvu za imani zinajitokeza pia katika kumjua kwanza Kristo, zinajionyesha zaidi sana katika nguvu za maombi ya kudumu, zinajitokeza mara tena katika hali ya mtu kuishi maisha ya miujiza. Ni pale nimeongea asubuhi, nimesema la vie de prière pousse aux démonstrations de miracles. Maisha ya maombi inamsukuma mtu afikie kuishi miujiza. Mungu anakupatia kila unachokitaka ikiwa ulikiomba kwa uaminifu. Mungu anakujibu unavyotaka ikiwa utamfuata katika uaminifu wa moyo. Mungu atakupa chochote utakacho kama utatembea kulingana na mapenzi yake. Mungu atakulipa kwa kila ulichokipanda kizuri ikiwa hutazimia moyo, utalipwa na Mungu. Leo ninakuja na wewe utasimama kwa miguu yako na kupeleka katika hii somo ambayo itakupeleka ili kwamba tufikie lengo letu la leo. Niko katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 22, mstari wake ni ule wa kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahimu, akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketeza. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule kuabudu Mungu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akatwika Isaka mwanaye, akatoa kondoo na kisu mkononi mwake, akaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo wa sadaka ya kuteketeza? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia kondoo ya kuteketeza. Mpe Yesu makofi mazuri. Tunasoma Injili ya Yohana, sura yake ni ile ya 3 kwa mstari wake wa 16. Nisome katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tunampa Yesu makofi mazuri.
Leo nataka niongelee mambo muhimu sana ambayo itakusaidia katika maisha ya imani. Biblia yangu inaongelea historia ya mtu ambaye alikuwa rafiki wa Mungu sana. Ibrahim alikuwa ni mtu ambaye Mungu alimpenda sana. Ibrahim alikuwa ni mtu wa nne katika historia ya Biblia ambaye Mungu alizungumza naye vizuri. Mtu wa kwanza Mungu amezungumza naye katika Biblia, Mungu ameongea na Adam. Yaani Adamu angelikuwa makini kabisa tungemuita Nabii Adam, sababu aliongea na Mungu. Na Adamu alikuwa rafiki wa Mungu sana. Urafiki wa Mungu na Adamu ulipanda ngazi za ajabu mpaka Mungu alikuwa anatoka mbingu kuja kumtembelea Adamu. Angalia hiyo ngazi. Sio kwamba Mungu ametuma malaika, Mungu anashuka peke yake anakuja kutembelea Adamu. Na Mungu alikuwa akimtembelea Adamu wakati urafiki wake na Mungu ulikuwa vizuri. Na hapa nimefunza watu nikawaambia, kama maisha yako ya kiroho yangali sawa na Mungu, sio wewe utaenda mtafuta Mungu, ni Mungu atakuja kutafuta. Haujanielewa vizuri? Urafiki wa Adamu ulipokuwa vizuri na Mungu, Mungu alishuka kuja kumtembelea Adamu. Lakini urafiki ulipoharibika, Mungu alifunga mlango wa bustani, Adamu asiingie tena na Mungu akushuka tena. Kama relasio yako na Mungu iko mzuri, haina wewe ndio utahangaika kwenda kumtafuta Mungu. Mungu atakukutana pale pale kwenye uko, sababu relasio yako wewe na Mungu iko mzuri. Ni wakati mtu anapoteza uhusiano yake na Mungu ndio anaanza hangaika kutafuta Mungu. Mtu wa pili amezungumza na Mungu katika hali nzuri sana, ilikuwa ni Nuhu. Nuhu amezungumza na Mungu kiasi safina ikajengwa. Mtu mwingine alikuwa rafiki wa Mungu wa ajabu mpaka urafiki yake na Mungu ilikolea. Mungu akaona mtu kama huyu atabaki duniani, lazima nimchukue, ni Enoki. Biblia inasema ya kwamba Enoki alikuwa rafiki ya Mungu, na kwa sababu alikuwa rafiki wa Mungu, Mungu akamnyakua Enoki. Au yanielewa? Relasio yako na Mungu ikikuwa ya mzuri, Mungu akuachake chini, Mungu anakupandisha yulu. Ndio maana Daudi anasema mwenye haki Mungu anampandisha utukufu hadi utukufu. Ukiona maisha yako ya kiroho haipandake na shukaka, manake relasio yako wewe na Mungu haikuwake ya mzuri. Sijui kama kanisa iko nanielewa. Ni sababu engineer wetu hajarusha mtandao wangu wa TikTok. Nilikuwa nataka nizungumze na watu wa huu kwenye mtandao huu waelewe kitu naongea hapa. Mtu mmoja aseme amina. Unielewe vizuri, na najua fasi na kupeleka. Mtu wa nne ambaye alikuwa rafiki wa Mungu kiasi cha ajabu mpaka Mungu ametengeneza naye taifa ambao baada ya muda mdogo Mungu ataliita taifa langu, mon peuple, ni Abraham. Jana nimesema nguvu za Israeli sio kwa sababu ni taifa teule la Mungu. Nguvu za Israeli ni maneno ambayo Mungu aliongea na Abrahamu katika nguvu za uaminifu. Abrahamu amefanya agano na Mungu na ikamfanya Mungu ampatie Abrahamu agano. Sema agano. Asubuhi nimesema agano ni tofauti na ahadi. Mungu akifanya agano na wewe, inamfanya Mungu awe mwaminifu kwako katika nguvu za agano, na wewe utembee katika uaminifu ndani ya nguvu za agano. Alliance haiko hii bage tunavalaka hapa. Alliance ni reconnaissance eko mroho yako, kujua kama banaume yote baliniona mu quartier, lakini huyu aliniheshimiaka kanileta munyumba. Ile reconnaissance inatuma unakuwa fidèle kwa yule aliyekupatia agano. Mtu ayanielewa hapa? Ungesema amen na Bwana akubariki. Sema amen, Mungu akubariki. Utanielewa zaidi ya hapo. Biblia yangu inasema katika urafiki wa Abrahamu na Mungu, imefikia kipindi Mungu anamwambia Abrahamu vitu vikubwa, Abrahamu akavisikia. Kitu cha kwanza Mungu ameambia Abrahamu katika kitabu cha Mwanzo sura 12, anaambia Abrahamu, toka katika nyumba ya baba yako. Nimeambia watumishi siku moja, hauwezi tumikia Mungu na wewe peke yako yakuwaka delivery.
Punda ilitabiriwa kwamba Yesu ataipandia. Yesu hataikutana kumuti kwenye banaifungia. Atatumana kwanza watu waende wafungue punda wamletee. Ukitumikiaka Mungu na uyafunguliwa, utakuwa kilalo ya kusaidia watu wengine wafaulu, lakini wewe mwenyewe utakwama pale pale. Cheo ikitangulia wokovu ni sumu ya kiroho. Karama ikitangulia wokovu mtu anakufa. Bumbarage ilikuwa yaisha muosha kuwa mwimbaji zamani. So hauimbe sababu umeokoka, unaimba sababu karama iko ndani yako. Nataka niambie mtu mmoja, wokovu ingie mu maisha yako na mengine yote utazidishiwa. Biblia yangu inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kuna wachungaji hawana uchungaji na kiongozi wa kwaya ana uchungaji zaidi yake. Sasa ukiishi mazingira ya vile utakuwa na vita na wale. Kama unaona uyaokoka, bakia kwanza Mkristo. Unajua sababu gani? Tukianza deliverance hapa, una misingi ya mapepo ya kwenu, hautakubali kufunguliwa sababu wamekumwangia mafuta kama mtumishi. Imagine kama baangushe nguvu za Mungu hapa afu na mimi nidondoke. Si hata mwenyewe mtaishiwa hapa. Unaelewa kwenye niko naupeleka? Cheo ikitangulia wokovu unakufa kiroho. Ndio maana Mungu hakupenda investire mwa Abrahamu na ayafunguliwa. Jambo la kwanza Mungu aliambia Abrahamu, toka katika nyumba ya baba yako. Leo nasema na mtu mmoja, tutakutoa katika misingi ya jamaa yako, mwa ile bulozi ya kwenu uliokoka lakini ya kutokaka ndani, tutabutosha ndani yako leo katika jina la Yesu. Ni ile uchawi ya madhabahu ya jamaa yako ndio inatuma kuendelea uendelee, hata kama unaomba maisha ibadilike. Unipe amena, Bwana akubariki. Ukionako uko unatumikia Mungu na uyakwaka deliver, manake mpla ya Mungu akubebe fasi. Narudilia tena. Ukiona Mungu anakutumikishaka na uyafunguliwaka. Hapana, mama deliverance inakuwaka. Kila mtu msie, tuko ba Africain, alizaliwa kufamia yenyeko na mapane za kiroho. Kila mtu. Unajua maisha yako, haujui ya baba yako na mama yako. Kama unajua ya mama yako na baba yako, haujui ya batate yako ilikuwa ya namna gani. Kama unajua ya batate yako, batate kuu yako ujue ni ya namna gani. Japokuwa vifungo inafuata mpaka kizazi cha 4 na cha 10 kama mkuomba Mungu. Hapa kuko mtu aseme amen. Utaona mtu katika maisha ya imani iko narudia nyuma. Haujui amerudia nyuma kwa nini. Kuna watu wana madhabahu za kijamaa ambazo hata wadeside sai kuacha dhambi, ngizi atayanguka ama tena kesho hata yua yeye peke. Kuna watu hapa wamelapa na wakatia msalaba chini, sitakunya tena pombe. Ngizi alikunya tena hajuaki. Hakuna balasa vile unaokoka umeungana umadao bali kupatia yako bafumu. Hawezi changa Mungu na maombi. Siku napenda pima kama Mungu anatendaka, tupa vyote vyoko navyo. Utamjuaje kama Mungu anaponya japo hujamjaribu? Nimeombea mmoja ananiambia mchungaji, maana yake niache dawa niko nakuambia, acha tu usiniulize tena. Acha. Ambia mwenzako maombi ni dawa. Mwambie zaidi ya dawa zote. Mwenye anaiamini apatie Yesu makofi. Abrahamu anatoka ameenda. Jamani, hakuna mtu amejaribiwa muimani sawa Ibrahimu. Mungu anamwambia atoke munyumba kwenye anaishi. Anauliza Mungu, hivi sasa mimi naenda unanipeleka? Mungu anamwambia wende mpaka kwenye ndakwambia. Kumwambia wapi? Abrahamu akaenda. Biblia inasema vasi Abrahamu anafika. Abrahamu alikuwa na shida moja. Abrahamu alikuwa na mwanamke hana mtoto. Hapa mnisikie kanisa. Kuna mahitaji mengine hata kama hayatokei, yana muda wake ambao Mungu alipanga, yatatokea tu. Unaweza iombea miaka, unaiombea kila siku, na ukiona umeombea hitaji sana halileti majibu, tolea lile hitaji sadaka, Kisha uliacho siliombe yake tena, sababu tunapoombea mahitaji Mungu anayasikia. Na Biblia inasema tunaye mwombezi wetu upande wa Baba ni Yesu Kristo. Fasi ambapo sisi tumeacha kuomba, Yesu anaanza maombi kwa ajili yetu. Kuna mahitaji uliombea miaka imepita ukaisahau, na lakini leo ikaleta majibu. Sio tena maombi yako, ni maombi ya Kristo akiomba upande wa Baba. Ona, kuko miujiza mwenye Mungu anatokezaka munjia yenye na wewe peke hautajua wapi itatokea. Leo mimi naitabiri kama mtumishi wa Mungu, Mungu akuletee majibu ya maombi yako munjia yenye wewe peke haukungoya, na yenye watu hawakungoja, na yenye familia yako haikungoya ndani. Angalia, siku ni siku ya Mungu kufanya kazi. Banadamu banaishiwaka na formule zao. Mungu anaambia Abrahamu, toka wende. Mungu anajaribu Abrahamu. Usisemake unatumikiaka Mungu na Mungu hayakutestaka. Abrahamu Mungu anakia mjaribu, anamwambia Abrahamu, uko rafiki yangu. Abrahamu anasema naona jua. Akamwambia nipatie mtoto wako Isaka, mwana wa pekee. Hii dosia Abrahamu yangeelewaka, angibiambia Sara. Sara angesaraka. Niko nataka Mungu afanye miracle itafungisha baenemi yako binywa. Mungu afanye kitu kenye bale bote banakusema maneno saba taona banyamaze kimya. Kuna miujiza nyingine itafungisha balozi ya kartie yako kinywa, itafungisha bachawi ya jamaa yako kinywa. Bali sema hiki hakitawezekana, Mungu atakifanya. Abrahamu akasema, Mungu uko sire kama wewe unasema nipatie mtoto. Mungu akasema ni mimi nasema, na utoke uende kwa milima za Moria, nitakufunulia mlima upi katikati ya zile milima mahali utatoa sadaka. Nilibambia l'unité principale de mesure de la foi c'est l'offrande. Mungu hujaribu mioyo za wacha Mungu kwa kumtolea sadaka. Ukiona uko Mkristu na uyajuaka toa, maana uko mpagani munajificha mkanisa. Sijue kama mtu anaweza sema amen. Ukiona ungali munivo ya imani yenye hawezi weza patia Mungu sadaka, seki hauyaokokaka, ungali mpagani. Abrahamu akasema haina shida. Asubuhi Abrahamu akachukua vijana wawili pamoja na Isaka mwanae. Akachukua kuni akabebesha mtoto mwenda toa sadaka. Kukuwa sadaka yenye taitika kubeba moto itaikonga nao ni kazi. Ndio mara yangu ya kwanza naona tangu nimeokoka sadaka inasema. Sadaka mbili ziliongea mu Biblia. Sadaka ya kwanza ni sadaka ya mtu anaitwa Isaka. Sadaka ya pili ni sadaka inaitwa mwana wa Yefta. Wanaenda mtoa Isaka kuwa zabiu, iko ndani ya njia, anauliza baba yake, naona moto, naona kuni, lakini yuko wapi mwana kondoo wa sadaka kwa Bwana? Sadaka ya kuongeleshaka. Uliingia na $10 baneloma mkanisa, nani atapatia Mungu $10? Sadaka mwaji nao Isaka na kuambia unataka na hii sadaka, unasahau kama alifukuza mtoto jana. Ni sadaka ambaye ni Isaka aliobeire volonté ya babake. Mimi naombea mtu mmoja, kila utakapokutana na Mungu akikuomba sadaka, uambie Mungu nipatie neema, sadaka yangu inifunze kujua kusikia sauti ya yeye anayeomba sadaka. Mungu akituomba sadaka ni vitu vyake ambavyo anatuomba tumurudishie. Au yanielewa hapa? Papa, uko na ng'ombe na uko na shamba ya mihogo, alafu ng'ombe yako inatoroke na kula mihogo mshamba yako, utafunga ng'ombe? Wanafika sehemu, Abrahamu anakamata wale vijana wawili. Tena hii ilikuwa ni mtihani ya ajabu. Imagine, hata kama Abrahamu angefaulu kuua Isaka, bale bagarso bo peke bangeambiaka Sara, bangemwambiaka kuko ko tulienda na bwana yako na tulienda na mtoto wako, lakini tulirudia tukaacha mtoto kwa ile mlima. Sara hata ni mzee angetembeaka, Anafika mpaka kwa ile mlima, anakutana fasi balikonga moto, meskelete ya mtoto wake ndio pale. Sidhani kama Abrahamu angemponyokaka. Mungu iko na kufanyisha kitu kenye kitaleta dega kesho bila kutenir compte na dega yenye vile vitu vitafanya. Leo naambia mtu mmoja, kiwango yako ya imani ipande, uoneshe Mungu kama kwa kweli moyo wangu umekuchagua na mimi naweza déborder na kufanya hiki juu yako. Mungu atulombake sadaka juu tuko nazo. Mungu anatulomba sadaka juu tuende tusitafute, tumuletee nazo. Wanafika ndani ya jangwa, anaambia Israeli wampatie sadaka. Hakuna mtu anatumika, batu ni bakimbizi, banatoka kwa Farao, vitu vyote walikuwa nao vinaishia mu desert, lakini sasa wanafika mbele ya Mungu. Mungu anawaambia mnipatie sadaka. Bakimbizi, ba refugee, Mungu anabainkibe. Mtu mwaseme amen hapa. Banataji tetea, oh Mungu angalia kuna mwenye analimamu sie wote. Mungu anaambia mstope pale. Biblia inasema waliokuwa na pete za masikio wakazitoa, waliokuwa na vikuku vya mikono wakavitoa, waliokuwa na viato wakavitoa. Maandiko yanasema wengine wakatoa mavazi yao wakamtolea Bwana zabihu. Bwana apokee sadaka zinazokuwa kwa mikono tu, analomba sadaka ili mwanadamu aende kuzitafuta. Attention, usiseme una imani ya ajabu na uyafanyaka sacrifice mbele ya Mungu. Angalia, watakatifu yote walitumikia Mungu. Wale ambao Mungu alipeleka kwa viwango wote walifanya sacrifice. Na nimeambia Wakristo, mubakie Wakristo. Mnaona matajiri wamoja wako hapa, wanajenga, wanatajirika, wanaenda safari, wanaleta biashara, wanakupatia tena wewe ambao ulishinda katika maombi, banakupatia balomo ya viatu upasue mbele ya duka yake uanze kuuzisha, wakati yeye ni mtu wa uchawi anaenda China analeta biashara. Wale watu wakienda katika ulimwengu wa giza, wakiwaambia fanye sacrifice, hata nyinyi wote mnaouzisha pale, banaweza acha nyumba ianguke wazike pale. Hawawazi, hawana akili, hawana muda wa kufikiria, habalombe ruhusa. Wakimlomba mtoto wake anaenda. Kwetu kuba Kristo ndio kiambia mtu afanye sacrifice juu ya Mungu, anaanza wazi. Hata katika kumtumikia Mungu kuna sacrifice. Kuna sacrifice. Kuna ushindi hautapata bila sacrifice. Yefta anamwambia Mungu, naenda katika vita kwa mapambano, lakini ukinipatia wana wa Amoni katika mikono yangu, atakayetoka malangoni pangu kunilaki wa kwanza nitamkutolea kuwa sadaka. Mungu anaangalia Yefta iko rejeté na bandugu yake. Yefta anasema mwae ya kujiracheter ni kupatia Mungu sacrifice. Niko naongea na Jefte mumoya hapa wa famille. Hivi haiko mahubiri ya kumwambia pokea ndoa hautasema amena. Hivi haina mahubiri ya kukwambia pokea gari na ujue kuitembeza hautasema amena. Hivi sio mahubiri ya kuambia uende Ulaya japo kuma na carte d'électeur hauna hautasema amena. Munapenda wahubiri wa kuwadanganya, mahubiri ya kuwapeleka mahali mtafaulu hamtaki. Yefta anaambia Mungu, juu nijirachete mwa hii famille, nitafanya sacrifice. Yefta anakamata binti wake baada ya kupata ushindi, anamtoa sadaka kwa Bwana. Nasema kama Mungu ndio ulipatiaka atakulipaka. Inamisha kichwa yako tuombe.